Mechi kati ya MC Alger na Yanga ilichezwa Disemba 7 katika uwanja wa Julai 5 mjini Algiers, ikiwa sehemu ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. MC Alger walicheza mechi hii bila mashabiki kutokana na adhabu ya shirikisho la soka Afrika kufuatia vurugu za mashabiki katika mechi za awali. Adhabu hiyo ilihusisha faini ya dola 50,000 na marufuku ya mashabiki kwa mechi za nyumbani. Kabla ya mechi hii, Yanga walikuwa wamefungwa mabao 2-0 nyumbani na Al Hilal, wakati MC Alger walitoka sare ya 0-0 na timu ya TP Mazembe ugenini. Yanga walifika Algeria wakiwa na kikosi cha wachezaji 25 wakijipanga kwa mchezo mgumu, lakini faida ya kutocheza mbele ya mashabiki wa Algiers ilionekana kuwa fursa ya kuongeza utulivu wa kiufundi. Hali ya mchezo na matokeo halisi yameweza kuwasili nafasi ya Yanga katika kundi hilo, huku walikuwa na lengo la kupambana kufuzu hatua ya robo fainali, lakini hadi hivi sasa kundi hilo klabu ya Al Hilal anaongoza kundi hilo kwa jumla ya pointi 6 akifuatiwa na klabu ya MC Alger ambaye amevuna pointi 4 katika michezo miwili ambayo imeweza kuchezwa. Je, Yanga atafanya maajabu kama ambavyo alifanya msimu uliopita wa mashindano hayo ya CAF Champions League? Tusubiri katika mechi zinazofuata. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kitufe kupata taarifa zaidi kutoka katika channel ya Y Media.